Hello.
Ni kusanyiko takatifu la furaha, twakutana sote kumsifu Mungu wetu, Mungu muumbaji wa vyote. Ni kusanyiko takatifu la furaha, twakutana sote kumsifu Mungu wetu, Mungu muumbaji wa vyote. Ni siku kuu ya vibanda, kambi zuri takatifu, kambi ambalo huko mbinguni litakuwepo, kambi ambalo huko mbinguni litakuwepo.
Mbele za Mungu umenuna nuna hapo. Hapo bahati mbaya ukiwa binti hapo unanuna ni ajabu.
Ni hakika tumeagizwa kuwaona hao wajane na yatima, ni kazi yetu, tutakwenda kuwaona.
Huh? Yes.
Ni hakika tumeagizwa kuwaona hao wajane na yatima, ni kazi yetu, tutakwenda kuwaona.
Wakati huo huo tuwaombe sasa wachungaji wageni wetu, tafadhali muinuke, na walimu wa watoto tafadhali. Kwaya Nyahanga, kwaya Nyahanga tena wanatamani wangekuwa wamesha join kwa hili gwaride. Kwaya Nyahanga tafadhali, na nyinyi ni wageni wetu, msimame, msimame mje mbele hapa kwa ajili ya kupokea zawadi nzuri na kuagana. Tafadhali kwaya Nyahanga, na nyie mwanzie huko huko tu maji.
Ni hakika tumeagizwa kuwaona hao wafungwa
Umechoka. Mtaa wachungaji waliofili, tafadhali. Wale wachungaji waliofili.
Kubwa haina maelezo. Yale tuliyojifunza, Mungu awabariki sana wachungaji.
Amina.
Tunaomba Mungu atuongoze, tuyachukue, tuyafanyie kazi.
Amina.
Alafu mbarikiwe.
Amina.
Wamama hawa wanao ukarimu ambao wanaenda kuutoa sasa. Maana tuliongelea kuhusu habari ya ukarimu. Tulimuona nani Ibrahimu jinsi alivyowakarimu wageni.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuwakarimu tusije tukakosa mibaraka.
Hatuwezi kabisa.
Amen.
Na mimi nakufahamu wewe huwa huachi kukarimu wageni.
Hapa mbele yenu wapo wamama wanne ambao wataenda kupeleka zawadi, yaani wamama wenzetu hao.
Amen.
Wapelekee mkasema huko Hanihani kuna mamama.
Amen.
Kama inasho na wazee sasa.
Wazee watagawana humo, kuna vitu.
Amina.
Maana ukiona bahasha humo kumbuka kuna mavitu mazuri mazuri.
Wazee na sisi wazee.
Za zawadi mzee Mkundi, zawadi ya ukweli.
Ehe, ya kweli.
Mzee akiondoka kumbuka kuleta zawadi.
Amina.
Jamani, tujipe amina.
Amina.
Yes, ninaamini hawatasahau mtaa wa Hanihani.
Wanaofuatia naomba wajitokeze.
Jiunga tayari kuwa naye mmoja wa wanawake wa mtaa wa Hanihani. Siku moja natamani na yeye atakuwa huko kwa ajili ya kuwapa zawadi wageni watakaokuja. Kazi inaendelea. Wageni wetu kwa mara niende haraka kwa sababu zawadi. Yaani sisi, yaani ukiwa dumu hudumu unapata za mchungaji.
Mmoja aliyehudumu hataondoka bila.
Jamani, mnasemaje kwa mchungaji wetu? Yeye alikuwa barikiwa sana wa mchungaji. Kumbe huku unamsikia. Wa mchungaji.
Shauri wa idara ya watoto.
Amen. Amen. Ukiona ujue mama mchungaji pia huko anacheka.
Pali Mungu awatie nguvu.
Jamani, mnasemaje kwa bado zawadi zinaendelea, bado zawadi zinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hao walikuwa upande wa wanawake, tunaenda upande wa wanaume sasa.
Sambamba na hilo, wako
Hili amo, si ndio?
tunatambua uwepo wa walimu wa watoto walifanya kazi kubwa sana na Na wengine wametoka na mafua, kikohozi, wanaenda kuulizwa mlikuwa wapi.
Tutawapa na dawa.
Tutawapa vyeti kutambua kazi nzuri walioifanya. Na hivi vyeti mimi ni kuombe Pastor, wewe ndio wape. Haruni Jandwa.
Tafadhali.
Na Zakaria Doto.
Doto. Zakaria Doto, karibu Zakaria Doto. Pate zawadi ya pongezi.
Zabron.
Karibu mwalimu wetu mgeni toka mtaa wa Igunga. Hongera sana.
Wamaro Nyerere.
Anton, huyu mpaka sauti imegoma. Naamini ukipata cheti hicho
Anthony Gerson
itakubali. Barikiwa, soma jina lingine. Tunatambua huduma yako.
Asante sana kwa namna kipekee. Kiongozi, naomba tutambue uwepo wa VOBs.
Yes.
Kweli kweli mmetubariki.
Now
Tunawapenda sana na karibuni tena
tumepata na marafiki
sana. Niombe na wao pia niwape cheti kwa ajili ya pongezi ya kushiriki kwenye eneo letu.
Yes.
Karibu mwenyekiti.
Amen. Na mkuu ameweka hii zawadi wakaiweke wapi pale kanisani kwao tulianza. Yes. Na waipi. Amen. Bado zawadi zinaendelea tupata.
Bado.
Hiyo ni amo tu bado inaendelea.
Hii ni amo bwana. Amo nao wamo.
Wamo. Hata kama wamekaa huko unajua amo ni
Sasa kwa namna nyingine tena, idara ya AMO mtaa wa Hanihani wamesema kwamba hapana, Pastor Nikodemo lazima uondoke na kilo 50 ya mchele.
Amen.
Nyoka hivyo hakuna kuhangaika, sijui unaweka maji, wewe chukua tu.
Yes, moja moja.
Lakini yule rafiki yangu
Yes.
yule aliyekuwa ananiita nyota wa asubuhi,
Yule ambaye alifundishwa na profesa anaitwa Wycliffe.
Yes, exactly, ambaye ni huyu huyu anayesimama hapa na anaongea, sijui ana nini huyu jamaa.
Yes. Mkurugenzi wetu wa Yes. Kilo ngapi za mchele?
Yeye nilimwambia kwamba nyota wa mchana, pokea kilo 40 ya mchele.
Kilo 40.
Ndugu yangu moja hivi, mzee wa kurukaruka hivi anatabasamu
Muda wote huwa anatabasamu.
kwanza, na furaha sana, lakini nilichogundua anapenda miega sana.
Yes.
Yeye tunampa kilo 30 ya mchele.
Oho.
Kuna ndugu yangu moja naye mzee wa suti
Mzee wa suti. Oh.
machachari sana, ila huwezi ukajua.
Pastor Joe, wajina wangu huyo. Usiongee sana. Usiongee sana.
Naye tukaona kwamba kilo 50 itamfaa.
Na. Yes.
Kilo 30, kilo 30, sorry, za mchele.
Kilo 30, kilo 30. Amen. Mnasemaje kanisa?
Bila kusahau kwaya yetu pendwa the VOBs na Amu wa Hanihani wamesema kilo 100 itawatosha.
Yes. VOB. VOB. Yes.
Kilo 100 ya mchele
Yes. Kilo 100 kesho wakati wanapanda gari tunawapakizia kilo 100 za mchele.
wanaondoka. Nina imani tutakuwa tumeboost ile morali ya eneo kwenye kambi
Yes. Lakini wametufundisha kamati ya ufundi.
sana, wako vizuri.
Yes.
Shughuli za zawadi nafikiri tumemaliza. Kama kuna mtu binafsi anawiwa hapa kwa kina mama, mtunishe msuli basi tuone kama mwezi, basi mjue kwamba basi amo wako vizuri. Wameshindwa
Wakina mama ni jeshi kubwa, kazi kubwa wameifanya.
au wamesema kwamba nakuja,
Wanakuja tena.
Habari njema ya wokovu kweli ni jeshi
Oho.
hatushindwe sisi bana.
Sasa sisi mbona sasa? Mwenyekiti. Mbona sisi tumejimwaga akiba tumemaliza.
Soda hizo.
Basi karibuni tena, karibuni tena.
Karibuni.
Oho.
Tusije tukaozewa mbuzi duniani.
Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe nikimsifu Bwana milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nimeisikia mbingu na nchi mpya zaandaliwa kwa walio wema, wanaofuata nyayo za Yesu, ndio tu wataenda naye kule kwake. Wanaofuata nyayo za Yesu, ndio tu wataenda naye kule kwake. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Mambo ya dunia ni kama upepo, hayadumu, ni ya muda kitambo. Yasikuinue kamwe, tamani ya mbinguni yaliyo bora. Yasikuinue kamwe, tamani ya mbinguni yaliyo bora. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote.
Mambo ya dunia ananipigania ninapolemewa. Teseka sana na mambo ya dunia, ananipigania ninapolemewa. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe. Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote. Nitakapo kwenda nilikoahidiwa, nitaimba nyimbo za shangwe. Bwana Yesu milele zote, pamoja na wateule wake wote, pamoja na wateule wake wote.